Karibuni sana ndugu wadau. Leo tuko hapa, tutataja location, lakini kubwa zaidi ni kwamba tunataka kuzungumzia masuala ya vyakula, utamaduni na maisha ya kibiashara kama entrepreneur hapa Tanzania. Niko na mtaalamu wetu hapa, mtaalamu Nelson mwenyewe. Jitambulishe jina lako kamili mkuu.
Yeah, mi naitwa Nelson Luther. Segerea huku najulikana sana kwa Neli.
DJ Nelly.
No, I'm not DJ.
Nakumbuka kuna zamani kuna maarufu kwa njia DJ Nelly.
I'm not DJ, lakini hilo ni jina langu la tangu utotoni and then nilikubali nikaishi nalo because I have a meaning.
Yeah. Okay.
Ni jina ambalo mamangu alikuwa analipenda sana.
Okay.
Kwa hiyo I feel better ni kulitumia hilo jina.
Okay, safi sana. Hapa tupo sehemu ambayo inaitwa ni Fantasy Food.
Yes.
Umaarufu wa hili eneo mojawapo ambao limepelekea watu wengi, kuna sinia kubwa mno lenye aina za vyakula tofauti tofauti, vizuri, vitamu na kila mtu anavitaka. Ndio lengo kubwa, tunataka kujua kwanza idea ile pale ilitoka wapi.
Asante sana ndugu yangu. Kwanza tuko kwenye hii game almost 7 years now.
7 years now.
Tulianza way back 2014 mwanzoni huko, na tulianza ilikuwa inaitwa Friends Pub ikiwa mbele, lakini tukamigrate tuka expand mpaka huko ambapo tuliacquire hilo jina la Fantasy. Hapa panajulikana maarufu kama Fantasy, na hapa tulipo panajulikana kama Fantasy Garden.
Ndio.
Na hii idea ya chakula cha group ni idea ambayo imekuja kama kuwarudisha watu now saizi vitu vya zamani ndo vina trend.
Kweli kabisa. Sababu nakumbuka maisha yetu ya kijijini.
Tuna zilipendwa katika maeneo mengi sana, so Fantasy tunakuja na zilipendwa katika vyakula.
Yeah. Ndio.
In the past watu walikuwa wanakaa meza moja wakati wa kula, walikuwa wanakaa meza moja, baba, mama, watoto wote.
Sinia moja.
Na usahau kitu kingine, hii bar ni tofauti kidogo na baa zingine. Hii tunaita a family bar.
Ndio.
It's a family place. It's a place where families, baba, mama wanaweza kuja wakakaa very free, wakawa na wakaenjoy, wakapata good time. Kwa hiyo tukaona kama kweli hii ni place ambayo familia zinakuja, familia mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Ni kitu gani we can give them back? Tukaja na hiyo idea ya kuwa na chakula kilichoandaliwa katika mazingira ya kifamilia, kinakuwa served katika mazingira ya kifamilia.
Mazingira ya kifamilia.
Kumbuka ndugu yangu, hii habari ya kila mtu kuwa na sahani yake wakati wa kula is a recent thing ambayo tumekopi kutoka huko nje na ni kitu kinachogawa familia.
Yes. Ndio.
Zamani wakati wa kula ndo kilikuwa nafasi pekee ya baba kusikiliza hoja za familia yake, watoto kuair issues walizonazo, mama kuweza kuwakanya watoto, baba kuwakanya watoto, lakini watoto nao kupendekeza issues ambazo wanataka namna ya kuendesha familia.
Kweli kabisa.
Family is a smallest institute katika institutions za jamii.
Unit.
Kwa hiyo tunawarudisha kwenye uasili, na hapa ukija Fantasy, ukitoa oda mapema unaandaliwa chakula kwa asili yako unayotaka.
Kweli kabisa.
Kuna chakula cha Kijaruo, kuna chakula cha Kihaya, chakula cha Kinyakyusa tunaita chakula cha Kinyakyusa tunaita marafyale kombo, chakula cha Kijaruo tunaita roho ya kombo, roli ya kombo. Kuna chakula cha Kihaya tunaita nshomire kombo. Kwa hiyo zipo menu tofauti za kiasili. Kwa hiyo ukija hapa ukiweka oda yako mapema, utakuja hapa utaenjoy na familia yako. It's not only the family, hata kama ni kundi, mko kundi la watu kadhaa, tunawatengenezea combo ambayo iko customized kulingana na mahitaji yenu. Combo moja inaweza ikatengenezwa ikacombine makabila tofauti tofauti na mkaenjoy.
Nimeona moja imekuja ugali wa aina fulani sijui.
Kwa hiyo kuna combo ambayo iko ya kabila kadhaa, menu ambayo iko tailored to a certain tribe, lakini kuna menu ambayo inaunganisha makabila yote. Nia ni kuwaunganisha watu kuwa katika meza moja, kama utamaduni wetu wa asili wa Kiafrika. Chakula tangu enzi na enzi ni kitu kilichokuwa kinawaunganisha watu kuja pamoja katika culture yetu. Asante sana.
Umetoa maelezo mazuri sana. Kitu kingine nataka kueleza kwamba tusiende mbali zaidi. Mtu akitaka kuja hapa utamwelekezaje?
Hapa sisi tuko Tabata Segerea, mwisho wa daradara, stendi kuu ya daradara. Kama unatokea mjini Ni sehemu ambayo iko accessible kama unatokea pande zote. Ukija unakuja Tabata Segerea, mwisho wa stendi ya daladala utauliza Fantasy, watakuelekeza Fantasy Garden. Ni eneo ambalo lina michezo ya watoto, ni eneo ambalo lina of recent tutaka kuanzisha pia na saruni ya watoto. Ni eneo ambalo ni la kifamilia as well. Ni eneo ambalo utapata chakula, kuna garage ndani, kuna car wash, unataka kuweka na barber shop, kuna roji utalala, kuna eneo la watoto kucheza michezo ya watoto tunaita Fantasy Park.
Kuna lodge nimeona.
Kwa hiyo ni eneo ambalo tunaita ni a one stop center.
Safi sana. Hii idea ulianza nayo wewe au ulitoka kwa wazazi au ilitokea wapi ya kujenga kama hii ni more than a village, umecombine kila kitu humu ndani mkuu?
Yes, mimi nikisema iko kwenye sio genetics anyway, nimerithi hii. Nilianza kuendesha baa yangu ya kwanza nilikuwa niko form 6. Wakati nasoma form 6 na kakaangu, mimi nilikuwa niko counter na kakaangu.
Ah, we jamaa hatari.
Wakati huo nasoma daftari za shule. Wateja wangu walikuwa walimu wangu na majirani na kadha. Headmaster wangu mwalimu wa Mkinga at that time, niko Mbeya, ni marehemu saizi, alikuwa Sangu Sekondari.
Mumkike siko Mbeya ni mumkike siko Sangu. Mimi nimesema Sangu.
Yes, na ndo niliposoma hapo form 6. Nilikuwa na baa mwaka 99 nimemaliza pale Sangu.
Umesema mwaka gani? Okay.
Nilikuwa na baa Maendeleo, nilikuwa nimeikodi kwa Mchaga mmoja, ilikuwa inaitwa Sutherland, tulikuwa tumekodi.
Mimi hiyo naifahamu. Yaani maisha una
Nilikodi kila kitu kuanzia hiyo baa, TV. At that time TV ilikuwa ni rocket science, ukiwa na TV unaonekana, but I did that na that's one.
yeah.
Lakini way back huko nyuma sisi tumesomeshwa biashara kubwa ilikuwa ni baa. Mzee alikuwa anaendesha baa kubwa pale Muleba, wilaya ya Muleba. Ilikuwa ni baa kubwa inayouza bia at that time na pombe za kizungu zilikuwa zinapatikana pale. Ukiuliza Memory Bar kwa wazee wakubwa kina marehemu saizi, kina Zimbire yule mbunge, kina au watu wakubwa wakubwa wote watakuwa wanaijua Memory Bar of that age. Nadhani hata senator nadhani naye atakuwa anaijua, mzee mheshimiwa nani jina linanitoka, jina nalisahau, lakini hao walikuwa ni watu ambao walikuwa karibu sana na mzee at that time. Mzee alikuwa na baa kubwa kubwa kipindi hicho ndo kipindi hicho nakumbuka ilikuwa kwanza ni foreign kupata bia. Unaweza ukawa na pesa lakini usipate bia wala usipate whisky.
Ndio. Na
Hiyo sasa ilikuwa ni jambo jingine.
unaweza kuona mji uchumi bure.
Ya, kuna wakati ilitakiwa uandikiwe na daktari labda kama unatakiwa kunywa whisky. So hii ni industry ambayo nimekuwa nayo, tumekulia katika hiyo industry, so I'm trying to take it forward.
Na hii inaenda kwenye level, ni level nyingine kwa kweli. Yaani ni kwamba binafsi I'm very impressed kuanzia mazingira, customer services at the peak. Unatuma message ya WhatsApp within 5 seconds unapokea jibu, na unaweza ukapiga simu mtu anakuelewesha kwa sio kwa kukasirika.
Yeah, tuna respond kwa kweli. Tuna respond kwa kweli.
Yani tofauti na customer service ya kibongo bongo kila ukitafuta.
Na sure.
This was a different experience on my end.
Na nachoshukuru, I'm not always here. Mimi muda wangu wa kuwepo hapa it's not even more than 20% ya time yangu kuwa hapa, lakini having right people inasaidia sana katika maisha. Kuna watu ambao wako hapa wanaendesha hii kitu Fancy Redina, kina Mwakembe ambaye ana manage ya nini bar, kuna kina Rosie, all these people, they are the key kuipeleka hii engine mbele.
Yeah. Yeah, kwa nakumbuka nilivyo,
What I do, mimi nauza idea, then these people then wana transform hizo idea into action, then they move forward, and that's the good thing.
kwa sababu nakumbuka nilivyowasiliana nao, kwa sababu bwana, mimi birthday yangu ni kesho, ambapo ndio leo sasa. Vipi naweza nikafika usio na wasiwasi, saa ngapi unataka kuja lunch au dinner nini? Nikamwambia nafika pale saa 9 kamili. Nafika hapa saa 8 na dakika kama 50 50.
Yes.
Nikafika nikakaa sehemu tu moja. Hapa tayari meza yako imeshaandaliwa.
Yeah, we are good at that.
Iko pale.
I can tell you, you won't be disappointed.
Unaona? Na tayari nimeshapokea simu za watu wanamlisha order kwa EBM wanakuja hapa.
Punctuality, meeting customers expectation, hiyo ndo imani yetu kubwa katika hii business tunayoifanya.
Binafsi mimi napenda nikupe pongezi kwa asilimia kubwa sana kwa unachokifanya.
Nashukuru sana bro.
Sasa swali lingine la haraka haraka.
Yes.
Wewe kama wewe mfano, Katika zile menu ambalo ni ile likombo linakuwa na kabila mbalimbali, wewe unaipenda kulikoni yote ni kombo ipi?
Yes.
Ya Nshomile au ya kina Mwakyembe ya Yambe?
Yeah,
Kwa sababu unajua hapo kwako ni ipi zaidi hapo?
though I'm a global citizen, huwa najiita global citizen, lakini jasiri haachi asili.
Yeah.
Mi Nshomile nimefika.
Yeah.
Nshomile ndo wenyewe. Kombo ya Nshomile ndo wenyewe.
Ndio yenyewe hiyo. Okay. Binafsi bwana, mimi nafurahi sana na nakupongeza kwa hicho unachokifanya. Nitakuwa kila nitakapokuwa nakuja Tanzania na kuahidi nitakuwa na mmoja wa wadau ambao wanakuja hapa. Nitakuwa na recommend watu wanakuja kutembea waweze kufika hapa kwa sababu ya nature ya chakula chako na environment yenyewe.
Karibu sana bro. Karibu sana.
Yeah. Na kubwa zaidi kama mtu anaweza kana kaa hapa hapa anapanga kwenye lodge, anapiga hapa kombo yake, maisha yanaendelea kama kawaida.
Yeah. We have an apartment.
Kuletea keki.
Mambo vipi?
Mambo kaka. Mambo.
Hapo habari?
Mambo vipi?
Poa.
Sema.
Hongera kwa kuongeza miaka.
Asante. Muulize kwanza maswali, tuko kwenye interview.
Ah, nimuulize kaka.
Muulize, muulize. Waulizeni maswali, huyu ndio mwenye eneo hili hapa, mtaalamu mwenyewe, mtaalamu wetu.
Okay. Hey, jamani, kumbe ndo yeye mwenye hii sehemu ya Kisinia.
Ambao ndio maarufu hapa.
Karibuni, karibu, karibuni sana.
Asante sana.
Yes, karibu.
Asante.
Yeah, tumefurahi kuhost siku ya leo.
Hapa watu wengine wako kule, lakini hapa tunamalizia malizia hapa tukapate kombo kisinia chetu.
Okay.
Yeah.
Mi hapa napafahamu, lakini napafahamu zamani kama sehemu ya watoto kucheza cheza,
Oh yes, kama nilivyokuambia, it's a one stop center.
Unataka kubwa?
We have been expanding.
Okay.
Tulianzia nje kule, imekuwa sehemu ya watoto, lakini nao tuna garage, kuna lodge kama nilivyokuambia, kuna car wash, kuna saluni inakuja. Yes, ni sehemu ambayo tunataka ukiingia then unapata huduma zote unazozitaka, ukiondoka umeondoka.
unapata kila kitu.
Na
Ni safi sana. Yaani binafsi hili eneo ni matata mno kwa kweli. Sijui kama una maswali kwangu, nisije nikawa nakuuliza maswali mengi kama polisi.
No, mi swali langu kubwa huwa ni moja tu, are you satisfied na huduma zetu? Hilo ndo imani yetu kubwa. Kama utaridhika, kama umekuja kwetu, ni heshima kubwa tunaichukulia, kwa sababu kulikuwa na sehemu nyingi sana za kukaa,
Na nimetoka maeneo kama Mikocheni mpaka huku kote.
na umetoka mbali, umetoka Mikocheni mpaka hapa, sio Mikocheni tu, umetoka Marekani mpaka umekuja hapa.
Nimetoka Marekani kwanza. Nimeliona ile sinia ilikuwa Marekani, nikasema hii lazima
Alafu
Umeona eh?
nije attend ile sinia.
yaani umeona sinia ukiwa Marekani brother, na umekuja mpaka hapa ukatufikia.
Ni heshima.
Swali langu kubwa ni hilo. So are you getting what you expected to get? Yani hilo ndo swali langu kubwa.
More than that, kwa sababu huwa nikija ninapokuwa nasafiri especially nchi za Kiafrika, which is true, huwa na lower down my expectation kwenye customer service, kwa sababu unajua kwamba sitaki kuwa na hasira kwamba mbona umechelewa hiki, mbona umefanya hivi na hivi na hivi, kwa sababu sitaki kujipa pressure ambazo najua kabisa kwamba siwezi kuzimeet.
Oh yeah.
Lakini hapa kama nilivyokuambia, ndio unatuma text message, WhatsApp message, less than 2-3 seconds umejibiwa.
But what do you get from here?
Unapiga simu inapokelewa, lugha inayotumika inaeleweka. Mtu akamwambia bwana, unataka saa ngapi, tuandae nini, kila kitu. Nimefika hapa kama 5-10 minutes before ule muda uliosema, tayari kuna sehemu imekaa, meza imeshaandaliwa na viti, hii ni ya mtu fulani kwa reserve, ndio mimi. Tumetoka hapa, hapa kuna jua kidogo, tuhamisheni. Unaona ni kwamba wanakata on every aspect. Kwa hiyo kwamba customer service kwa ajili ya delicious food, lakini customer service ni key ambao na hakika kabisa kwamba kila mtu anayekuja hapa atakuwa balozi wa Fantasy Food.
Nashukuru sana kusikia hivyo.
Mimi ni balozi tayari. Wewe unipe ubalozi, usinipe mimi nakuwa balozi tu na kutangaza kila sehemu.
Yani na ni heshima kubwa sana mmetupa ndugu yangu.
Mimi nimefika tu dakika 2, lakini nimeshaona watu maarufu hapa wako busy. Inaonekana ni sehemu ambayo watu wanafanya vitu vikubwa hapa.
Nashukuru sana. Sisi ni watu wachache namna hii, lakini tunaamini katika watu. Watu ndo mtaji wetu mkubwa sana.
Ni kweli.
Nyie ndo mnatupa heshima kubwa sana. Bila nyie sisi we are nothing. One more question.
Yes.
Kwa level hizi umesema ukija Africa una lower your expectation. Expectation yani hapa kujali mteja, namna ya kujali mteja uliokutana nayo hapa. Tunaweza kuja Marekani tukafungua mgahawa hata kwenye corridor hii.
Kwa customer service ulionayo hii hapa.
Can we extend this to the US?
Kwanza moja, customer service mlionayo, customer service ulionayo, this is a worldwide customer service ambayo ndio inatakiwa katika ile grade A, hiyo namba moja.
Frequent feedback. Oh, thank you.
Lakini the nature of the food na mmerudisha back to the old school, unavyoleta ile pale, hata iwe ni Marekani, uifungue Ujerumani, uifungue Canada, Ni kwamba kila mtu atakuja kutest, kwa sababu ni kwamba ile combo yako unaweza kama unaweza customize mtu, nataka ugali hapa, naweka kachumbari hapa, naweka sijui samaki hapa, unapika ndizi namna gani.
Yes. We want everyone to get his own taste.
Kwa ile pale kwamba unaweza katika hii dunia ni kwamba unataka kwamba watu mnaenda kwenye restaurant moja Marekani, unataka kwamba naenda tu Spanish restaurant au naenda Italian restaurant, lakini ukiweka kama ile sinia moja, mtu anaweza kwenye restaurant moja anakula vyakula vya culture tofauti tofauti at the same time. Kwa marafiki wote wanaweza kawa satisfied at the same time na watu wakaenjoy bila kuwa na usumbufu wote ule pale.
Yes. Yeah. And
Kwa hiyo unaweka decision rahisi mtu kwamba twende restaurant gani? Twende pale, kila kitu tutakipata.
yes. Na hii idea kama ulivyosema ni idea aliyoibua, ni sijui nisemeje, alizalisha na kuendelea na kuiadvance, tukaiadvance kadri nani ilivyokwenda. Mwenzangu Dina huyu ambaye yuko jikoni alikuja na hiyo idea na nini, then tukakaa tuka advance na but in the past ushakuja na idea kama hiyo, lakini unajua ili mweze kufika sehemu lazima muwe mna ndoto zinazofanana. Na baadaye alikuja akakutana na kitu kama hicho.
Ndio.
Unajua, naamini hata aliyetengeneza ndege wa kwanza kwenye discussion, wakati anakuwa na idea ya kutengeneza ndege, aliwaambia watu kwamba nataka kutengeneza gari litakalopita juu au boti itakao nini, meli itakayopita juu, sababu at that time vitu vilivyokuwa vina locomotive ilikuwa ni train, ilikuwa ni gari na meli at that time.
Yeah. Meli kupita angani. Gari, meli.
Kwa hiyo haiwezekani kwamba aliwaambia nina ndege ya kupita juu.
Yeah.
Alisema kitu kinacho move kitapita juu. So I came back, nilikuwa kuna kama uliwahi kupita even na, hata Germany ipo. Huyu jamaa alitoka Germany, alianzisha hiyo nani Namibia, bar maarufu sana inaitwa Joe's Beer, na it's a very traditional thing. Kila kitu kinakuwa served in a tradition. So I test the nini platter ya kwanza hii unayoona, oh, this is ni platter, whether it's a meat platter, itakuwa ni fish, whatever, but platter katika mazingira ambayo tumeya sorry, ambayo tumeya localize. I believe in that. I always believe in that. You think global, then you act locally.
Yeah.
Tulichukua hiyo idea, then tukai customize katika mazingira ya kwetu kwamba okay, that hii is a global thing ambao well, yule alikuwa anafanya platter ya anaweka sungura, sio anaweka vitu gani, pizza pizza, ngano ngano, wazungu wanapenda ngano na nini.
Personalize, yeah, customize. Yeah.
So sisi tukaicustomize, tukaiweka katika mazingira ya kwetu. So yeah, that's a bit of origin of the idea na kadhalika.
Facebook yenu, I mean Instagram yenu kwa ambayo hafahamu, ambayo ni ile ni fantasy_food_cake.
Yeah, that is it.
Mtu anaweza kaipata pale.
That is it.
Yeah, kwa mimi nashukuru sana. Ngoja tukaendelee na mambo mengine ya kupiga menu na tutaendelea kuwa mabalozi.
Nashukuru, nashukuru, tuko pamoja. I will join your table later on kama haizuiliwi, lakini do I need any, nimechanja kidogo, kwa hiyo
Hamna tatizo. Yeah, no problem at all.
Hongera sana kwanza, hongera.
sina.
Akili kubwa. Uko vizuri ya.
Oh, really?